Na sasa tugeukie tamasha la kimataifa la filamu la nchi za jahazi ZIFF ambalo limehitimishwa kwa mafanikio makubwa katika kisiwa cha Unguja, Zanzibar, ikikusanya wadau wa tasnia ya filamu kutoka mataifa mbalimbali duniani. Tamasha hilo limeendelea kudhihirisha nafasi yake kama jukwaa muhimu la kukuza sanaa, utamaduni na vipaji vya waigizaji pamoja na watayarishaji wa filamu kutoka Afrika na kwingineko. Zaidi ya filamu 400 ziliwasilishwa kwa ajili ya mchujo, lakini ni filamu 65 pekee zilipenya na kuingia katika hatua ya mwisho ya kuwania tuzo mbalimbali. Hafla ya utoaji wa tuzo ilihudhuriwa na viongozi na wadau wa sanaa na filamu, huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Zanzibar, Dr. Riziki Pembe Juma. Alisisitiza umuhimu wa kuendelea kuwekeza katika sekta ya filamu kama chachu ya maendeleo ya kiuchumi na kiutamaduni. Miongoni mwa washindi wakubwa wa mwaka huu ni tamthilia ya NOMA iliyoandaliwa na Adam Kibaro na ambayo imewahi kurushwa kupitia chaneli hii hii ya Sinema Zetu. Tamthilia hiyo ilitoa tuzo mbalimbali ikiwa tamthilia bora ya Tanzania, huku waigizaji wake wakifanya vizuri zaidi, Sadam Nawanda akitangazwa kuwa msanii bora wa kiume katika tamthilia, wakati Margaret Munisi ama Mag Vampire ama unaweza kumuita Wendy, yeye akiibuka mshindi katika tuzo ya mwigizaji bora wa kike. Mafanikio hayo yalidhihirisha ubora wa kazi yao na mchango wao katika tasnia ya uigizaji.
Drama Series Tanzania 2026. The winner is NOMA.
Wow. Wow. Kutoka kwa producer Adam Kibaro na timu yake. Hii ni moja kati ya series ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka huu 2026 kupitia channel namba 106 Sinema Zetu Hakika ni za Kwetu.
Adam Kibaro yuko hapa.
Hongera sana Adam Kibaro na timu nzima.
Adam ni mara yake ya kwanza kushiriki tamasha la tuzo, tamasha kubwa hili la ZIFF, na akaniambia kwamba baada ya kushiriki tu mara ya kwanza nadhani atarudi tena na tena na tena na tena. Karibu sana Adam kwa neno.
Assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hizi ambazo tumezipata usiku huu wa leo. Hii sisi kama alivyosema mtangazaji pale ni mara yetu ya kwanza na tumefanikiwa kuchukua. Kwa hiyo hii tunaitumia kama chachu ya kuendelea kufanya kazi zilizokuwa nzuri na bora zaidi. Lakini pia kwa kipekee niweze kuwashukuru partners wangu ambao upande wa crew na wasanii tumeshirikiana vizuri na ndio maana tumeweza kufanya kazi iliyokuwa bora. Mungu awabariki na tuendelee kufanya kazi. Lakini shukrani zangu nyingine ziende kwa sinema zetu Azam Media. Kiukweli kabisa
Usilie.
asanteni.
Kweli noma. Well, mabibi na mabwana, habari za jioni. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kusimama hapa mbele yenu, kwa kweli sio kitu kidogo.
Nzuri.
Ni nafasi ambayo siwezi kuichukua for granted. Vile vile napenda kuwashukuru director, DOP, producers and my fellow castmates. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana. Zaidi pia mashabiki zetu, asanteni kwa kutusupport. Upendo wenu mliotuonyesha ndio umesababisha hadi kazi yetu imekuwa bora. Vile vile this reminds me, hadi nasahau maneno. This reminds me of everybody who has bigger dreams. Every dream is valid. So I hope this inspires every young person out there who chases their dreams. Keep chase yours. Asanteni sana.
Kwanza shukrani zangu za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku siwezi kupiga hatua katika hustling zangu na namna ambavyo najitahidi kuonyesha Tanzania, Afrika Mashariki, ikiwezekana Afrika ama duniani, ni namna gani ameongea katika mifupa yangu, akili yangu na damu yangu, jinsi navyoweza kuisemesha sanaa ya uigizaji kupitia kwa jina liitwalo Nawanda. Vile vile nimshukuru mama yangu kipenzi, najua sasa hivi ananitazama, amekuwa mtu wa kupambana na mimi na kuamini kupitia hii kazi ninayoifanya. Nishukuru production directors, wasanii wenzangu ambao tumekuwa tukishikamana pamoja ili kuweza kujikwamua kwenye matatizo mbalimbali kupitia sanaa hii ya uigizaji. Ila hii tuzo na idedicate Kwa Tanganyika na Zanzibari. Tukaungana tukatohoa jina zuri lenye amani na upendo liitwalo Tanzania. Uwe Zanzibar, uwe Tanganyika, jua hakuna Tanzania bila upendo na umoja wetu. Naitwa Sadam Nawanda.